Glad that you could find time and make time to join me today. This is The Point, and I am Miriam Agutu. Eastleigh is one of the most populous wards in the Nairobi County and has been in the recent past been thrown in the limelight for all sorts of reasons. And my guest today is seeking to change some of these narratives. Mr. Azulu Waswa Adeba. Welcome to the show.
Asante.
So you are vying for the Eastleigh Ward MCA seat.
Ndio.
Is it your first time in politics?
Ya, ndio, ni mara yangu ya kwanza. Ni mara yangu ya kwanza na kilichonichochea ni ajenda ya maendeleo. Kwa sababu ukiangalia watangulizi wangu tangu jadi hamna lolote la kujivunia licha ya kwamba tunatozwa kodi. Kwa hivyo ukienda pale watoto wetu wanaenda kutibiwa wodi tofauti, eneo bunge tofauti. Tunapoambiwa kuna shule ya msingi ya bure, shule yenyewe hamna. Taka zimezagaa kila pembe, hamna gari la kuzoa hizi taka. Na huko pia ndio kumekithiri mauaji ya kiholela ya vijana wetu wachanga kwa sababu ya kukosa ajira. Kwa hivyo hayo ni machache ambayo yamenichochea kusimama nikiazimia kuyabadilisha.
Okay.
Yes.
Okay. So briefly, tell us about yourself.
Okay, mimi kwa majina naitwa Azulu Waswa Adeba. Mimi ni mwanaharakati na pia nimekuwa peace ambassador kutokana na ghasia tuliyoshuhudia mwaka 2007.
Post-election violence.
Yes. Kwa hivyo tulishiriki kwa njia moja ama nyingine kwa kutoelewa na tukaona kuna haja ya kuziregesha jamii pamoja na kukaa kufanya kazi kama jamii moja kwa sababu mtaa wenyewe si mkubwa vile. Kwa hivyo kilichonichochea vile nimekwambia ni kwamba mauaji ya kiholela ya vijana wachanga, tunaangamiza kizazi cha kesho na sisi viongozi hatutaki kuwawezesha vijana.
Okay.
Yeah.
Okay. So you just mentioned the post-election violence in 2007, 2008. From where you sit and from the peace, you said you're involved in peace initiative. When you talk to Kenyans, do you think they learned their lessons?
Oh, kwa kawaida mimi naona kama Wakenya wamejifunza, isipokuwa viongozi wale ambao wana uroho wa kukalia mamlakani. Wao ndio wanataka kufanya kana kwamba Wakenya hawajajifunza kutokea na tukio la mwaka 2007. Lakini common mwananchi amejifunza na hayuko tayari kurudia hayo makosa. Lakini kile tunasisitiza kama mimi mdau wa amani, ni lazima kuwe na uchaguzi huru, haki, kweli, ndio hasa amani ifuate. Lakini haya mambo matatu kama hayatazingatiwa kuna walakini. Yes.
So we cannot separate peace from these three things according to you.
Okay, peace sasa inatiririka baada ya hizi tatu. Lakini kama hizi vigezo vitatu vitakosekana, basi sioni kama tutatarajia amani.
So fairness, justice, and
Ndio. Yes. Nimesema haki, huru, kweli na amani.
justice, Okay. And transparency.
Yes.
I wanted to say honesty, but transparency, fairness, and justice. So these three things, they cannot be divorced. They go hand in hand for us to enjoy peace, especially after elections.
Huwezi zitenganisha. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Okay. So do you trust IEBC and they're going to hold a fair election?
Asilimia kama 60 nina imani, lakini asilimia 40 ambayo ndio muhimu zaidi kidogo sina imani. Kwa sababu ile daftari ambayo iliyoko na wafu sidhani imesafishwa kufikia sasa, na kama ilisafishwa pande zote hazikuhusishwa. Sisi kama waniaji huria tulikuwa tunafaa kuhusishwa, vyama vilikuwa vinafaa kuhusishwa, lakini kutoka leo na kutuambia kwamba wamesafisha daftari na hatujahusishwa, mtindo uliotumika ni upi? Sasa hatuwezi kuwa na uhakika kwa sababu wao ndio wanahifadhi hiyo daftari. Sasa kutuchapishia kwenye mtandao wa kijamii ama tovuti ya kwamba sasa daftari hii register ni safi, bado kuna walakini.
Because a section of the Kenyan population was saying they should print the names, maybe in a national newspaper.
Ndio.
But that will IEBC said that will take about 400,000 pages. So that is not very practical. So what is it that IEBC can do that can restore faith, the 40% yenye, apart from the register, nini tena wakiweza fanya, then you can 100% trust them?
Kwanza, Jubilee ilikuwa chama cha kwanza kuja na mtindo wa digital. Na kila kitu, karibu kila kitu Kenya tunakifanya digital. Iweje leo wao wenyewe wanatashwishi na network? IEBC wanasema zile gadgets zina uwezo wa kukaa saa 48 na moto. Lakini sasa wamekwepa lile swala kwa sababu ya kusingizia labda umeme ama ubovu wa betri. Sasa wameruka wanaenda kwa network. Nani aliwaambia network itafeli? Kwa hivyo kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Mimi siegemei chama chochote, mimi ni mwaniaji huria na ninachoomba ni uchaguzi huru, haki, kweli. Alafu sasa ile amani tunayohubiri ifuate.
Ifuate.
Yes.
So we cannot just preach peace in a vacuum.
Yeah.
All right. So tell us about the insecurity in Eastleigh, kwa sababu in the recent past tuliona this police, is it Hersi, if I'm not wrong? And the incident that happened, he killed one of the, he said he was a thug. He was a criminal who was terrorizing the people of Eastleigh. And he got support from one side of the public, and also he got a lot of condemnation from the human rights and things like that. What's your opinion, especially on what happened?
Okay, mimi kivyangu, juu pale vijana wanapita leo, mimi nilipita. Siamini kubadilisha vijana kwa kuwaua. Siamini kubadilisha vijana kwa kuwapeleka jela. Lakini naamini kubadilisha vijana kwa kuwatengenezea ajira. Ingekuwa nafasi kama hizo wamepewa 30% ya kandarasi ambazo wanafaa kupewa, wanaweza zifikia pia kurejista kampuni zao na kusukuma pale na wapewe zabuni. Nafikiria tungeendelea kubadilisha vijana pole pole. Lakini sasa leo unamuua kijana wa miaka 20, amewacha mke na mimba ama na mtoto mmoja. Unajua mtoto atakuwa na kizazi na polisi maisha yake yote. Kwa sababu atakuja jua babake aliuawa na polisi. Kijana aliuawa kwa kumtafutia riziki. Lakini laiti sisi wanasiasa ama viongozi tungemwezesha yule kijana kujimiliki kimaisha, angeuawa. Sasa mimi siamini suluhu kwa kuua ama kupeleka jela. In fact kupeleka kijana jela ni kumfanya awe sugu zaidi. Kwa hivyo pale Eastleigh sio kuzuri. Na nikiingia nikipata nafasi, kitu cha kwanza, na naomba Mungu kama anaweza enda kinyume asinipe nafasi, mimi nataka kubadilisha kizazi cha sasa ili kizazi cha kesho kiwepo. Lakini kikiangamia leo, nashangaa mambo yanayotokea Eastleigh ni magumu. Mpaka nafikiria kama kuna mahali tunaweza kuwa tunapeleka vijana wakifikia miaka 18 wakae huko mpaka 40 years ndio tuwarudishe, wangeishi. Lakini wengi wanaangamia. Wengi wanaangamia. Kwa hivyo naomba Mungu akinijalia hizi nafasi ndogo ndogo ambazo ziko kikatiba. Okay, kuna mengine yako nje ya docket ya MCA kama Uwezo Fund, hizi Women Empowerment Funds, kuna cash transfer, kuna pesa zimetengwa kuyawezesha makundi fulani, lakini hizo pesa ni hewa, wanazofaidi nazo ni wengine.
Hazijafikia vijana.
Kwa hivyo mama pale mtaani kama atauza sukuma ya shilingi 500 miaka 5 ama miaka 10, na unamwambia kuna Women Empowerment Funds, unamwambia nini? Haya, vijana wenyewe wamerejista makundi, waliambiwa waende kwa makundi ndio wapate zile hela, hawazipati. Alafu askari wanawindana na wana haki ya kuishi. Vijana wana haki ya kuishi. Na ninachoamini ni kwamba tusipowawezesha vijana wao na umri wao mdogo watajiwezesha. Na wanapojiwezesha ndicho kilio kwa jamii sasa. Yeah.
They'll have to sustain themselves, even if it means going into crime for them to earn a living.
Chochote kitakacholeta mkate mezani atafanya.
Yeah, they'll do that. Okay. So you just mentioned something very interesting I've picked when you were saying a lot of these young men, they're just doing something that some people have, maybe you've experienced before.
Yes. Ndio.
So I don't know, what is your story? If you want to share, but if just something you can share.
Okay. Okay. Stori zangu siwezi sema ni tofauti sana na hao vijana. Sababu mimi natoka katika jamii ambayo ni ya chini. Tumekuja hapa kuhustle, hatujapata mahali pa kuhang on ndio ushike mizizi. Sasa si lazima tu utatumia kila mbinu kuhakikisha kwamba unaishi maisha yale watu wengine wanaishi.
Yeah.
Sasa okay, sitasema sana kujihusu. Lakini wale watu wa Eastleigh, watu wa Eastleigh South wanaelewa tumekuwa tukisumbuana na serikali muda wote mpaka tukaheshimiana.
But maybe they could learn from you.
Unaona sasa? Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba suluhu la kudumu kwa vijana ni kuwawezesha. Tusipowawezesha watajiwezesha.
Na hatutaki wajiwezeshe. Juu kitambo ujiwezeshe, utakuwa umekwepa kifo mara mingi.
Okay.
Unaona? Lakini wana hiari kufanya hivyo kwa sababu ni lazima waishi. Yeah.
Okay. So of course there have been a lot of stories, especially in the local media, the local TV stations, and of course the newspapers, about the land grabbing that one time, even now I think, is very rampant in Eastleigh. And there was this particular story about a land that was meant for, I don't know, a market. It was a public land.
Ndio.
And ikauzwa.
Ndio.
And the reporter akajaribu kufuatilia, but nothing was really done. The investor just continued putting up the mall, I believe. So should you be elected as the member of the County Assembly, Eastleigh Ward, how are you going to protect public land especially?
Okay, kwanza hilo nitalipa kipaumbele kwa sababu mitaa ya mabanda mimi naamini ya kwamba pia wana haki ya kuishi, na kama wana haki ya kuishi basi hawafai kukaa na zile nyumba bila hati miliki, hata kama itakuwa ya community. Lakini wakati tunawaacha na zile shamba bila vyeti, basi inawapa fursa ndugu zetu waliojaliwa na hulka ya unyakuzi kuendeleza hulka yao. Lakini kama tutapambana kama mwanaharakati, sasa labda MCA jukumu lake ni ndogo kidogo, mimi nitang'ang'ana kama mwanaharakati ambaye nitakuwa MCA kuhakikisha ya kwamba shamba kama lile la Kanu, la Mugunda, shamba la Kiambio, Motherland, hiyo ni mtaa ambayo ni ya mabanda, lazima pia ipate vyeti, kuwapa fursa wale ambao wanaishi pale kujua kwamba wako pale kihalali, kwa sababu kutoka mwaka 56 watu wanaishi, mbona mpaka leo hawajapewa vyeti? Sasa tukishapata zile, nafikiri tutawazuia hawa. Umetaja soko, si soko pekee. Kwangu shule ilinyakuliwa, shule ya umma iliyokuwa imeanzishwa kujengwa kwa sababu ya kuwafaidi wale ambao ni wana Kiambio, ambayo ni sehemu ya Eastleigh South Ward. Diwani aliyeondoka aliwaahidi wakaja kwamba idadi zaidi ya watu 100,000 hawawezi kuishi bila shule, na kweli shule ilianza kwa jina la Kiambio Primary School. Shule ilipohitimika, karibu kuhitimika, kwa sababu alikuwa anajenga na zile hela ambazo alikuwa anauza mashamba pale, hakuchukua mkopo mahali. Kwa hivyo tulikuwa tunangojea hiyo shule kwamba ni shule yetu. Kati ya mwaka 90 na mwaka 2004 2005. Sasa karibu shule kukamilika, jamaa alitoa bango. Kwanza nakumbuka nilishikwa mimi kwa sababu nilikuwa kipaumbele. Nilikuwa kipaumbele kupiga kipenga sababu nilijua nitahitaji shule. Sasa nilipopiga kipenga, alitoa bango akaweka lake sasa Kirago Waichahi Primary School badala ya Kiambio Primary Sawa.
Alitoa bango School. So Ikakuwa private sasa.
Kabla haijakuwa private, tuliandamana. Tulipoandamana DC alitumwa pale mtaani. Walipokuja tuliwafurusha kwa sababu yeye ni sehemu ya hii mambo ya unyakuzi. Kwa hivyo hakuna kitu diwani waliokuwa wangeweza fanya bila ushirikiano wa madisi, madio na machifu. Kwa sasa walipokuja tuliwafurusha. Sasa akaita mkutano baada ya juma moja. Sisi tulijua ni mkutano wa kawaida. Sasa kumbe ilikuwa kuja kunishika mimi waniweke jela ndio wazingire shule na ua wa mawe kwa sababu ilikuwa tusengenge. Sasa waliponiweka gerezani miezi miwili, nilipotoka tayari Miezi miwili.
Miezi miwili. What was the charges?
The charges was in eti nimemshambulia chief na pia nikachochea umma.
Public incitement.
Mashtaka ambayo Hawakuyathibitisha na nikashinda.
Incitement.
Kwa hivyo nilipotoka kufika hapo nilikoacha kukiwa wazi, nilipata sasa kumeshazingirwa tayari, shule imeshanyakuliwa. Sasa hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa hivyo unyakuzi haufanywi na wanasiasa, lakini ni ushirika wa wanasiasa na serikali iliyopo.
The protection, they get the protection from the government institutions.
Ndio.
Okay. My guest, in case you just joined us, is Mr. Azulu Waswa Adeba, and he's vying for the member of County Assembly of Eastleigh Ward. So tell us about the water situation in Eastleigh. Do you have problems with water in Eastleigh?
Tatizo la maji lipo sababu mara kwa mara mabomba yanapooshwa tunaenda bila maji kama juma moja ama zaidi. Kama majuma mawili yaliyopita.
Juma moja ama zaidi.
Yeah.
So if juma moja ama zaidi you're going without water in your tap. So where do you get water?
Tunavuka kwenda kutafuta Jerusalem, wengine wanakuja mpaka Hapa Bama. Sasa mikokoteni ndio zinaleta maji kutoka Bama, wanauziwa shilingi 100 kwa mtungi. Na pia nilimuona Sonko,
100 shillings per 20 liters jerrycan.
Niliona Sonko wakati huo kama ameleta ile truck.
Sonko Rescue water something.
Sasa nikashindwa bana, wewe ndio uko huko, wewe ndio unafaa kutatua hili tatizo, mbona unatuletea maji? Mbona unatuletea maji na gari? Na maji yenyewe itawatosha watu 100,000 na haiwezi. Kwa hivyo hiyo nilikuwa naiangalia kwa njia moja ama nyingine kwamba labda ilikuwa njia ya kisiasa pia. Kwa sababu pale ungeona MCA ameleta gari na maji. Naona pia senator ameleta gari. Lakini mimi niliendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba maji yetu haswa yamerudi. Huo ndio ulikuwa uwezo wangu kwa sababu siwezi watosheleza wakaji wa pale. Yeah.
Okay.
Lakini ilienda juma karibu na masiku.
Okay. So you've said the boda boda, of course, is creating a lot of jobs for many young Kenyans, and the hawkers too.
Ndio. Ndio.
And this is something that, you know, there are no structures to deal with this.
Ndio.
So what are other ways you think the county government can do, or what are the things they can do to improve on unemployment? Wape ajira vijana wengi, nini wanafaa kufanya ambayo hawafanyi kwa sasa?
Kila ambacho hawafanyi ni kutowawezesha vijana kabisa. Nilikutajia 30% ya zabuni. Nafikiria hiyo inafanya kote kuwili kwa serikali ya kitaifa na kaunti. Kama wangewacha hiyo nafasi ifanye kazi. Mtaani kwangu niliona kampuni moja ilipewa kandarasi ya kujenga mtaro wa maji taka. Nilipotaka kujua hiyo kampuni ni ya nani, nilipata ya kwamba ni hewa. Sasa nikaandikia kaunti ya Nairobi. Nilitaka kujua directors wa hiyo kampuni, historia ya hiyo kampuni, na hela zetu zikilipwa zinalipwa kupitia
Kaunti gani?
akaunti gani? Nilipewa 30 days kuregister the same company ambayo ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa ishafanya miezi miwili, ilikuwa inaendelea. Nikapewa siku 30 kuiregister. Nikashtuka. Sasa nilipoandikia niliwachanua. Kampuni ilikuwa inaitwa M/S Kokise and Company Limited. Sasa wakati niliwaandikia, MCA ambaye anaondoka alienda akatwist jina kidogo tu ikawa Kokise Construction. Sasa iliyopewa zabuni ni kampuni hewa kwa jina M/S Kokise and Company Limited. Na yenye imekuja kulipwa ni Kokise Construction. Sasa tukiendeleza mambo kama haya, kesho tunalia vijana. Kama nina uwezo wa kupeleka kampuni hewa, si basi nina uwezo wa kupeleka kampuni ikiwa in process ya kuregister isaidie vijana. Lakini nafikiria hizo ni mianya ambazo wakizipita wataziba. Yeah.
Okay. So saizi wakazi wa Eastleigh wako, Eastleigh South, that's where your ward is. They're at home right now and they're watching and they're listening to you, and maybe others love what you're saying and would like to know more.
Yeah.
What is your agenda? Why should those people vote for you?
Kile ambacho napania kufanya, kwanza, pale ulingoni kwa sasa kuna wanasiasa aina tatu. Kuna wale wanauza sura,
Kuna wanauza sura, wanauza sura.
kuna wale wanauza pesa, lakini Azulu anauza tu sera. Sera zangu. Sasa
Ambao wanauza sura ndio wale wanasema nini? Manzi wa Nairobi ama Msukuna Nairobi.
si wewe labda ni handsome, sasa wewe unafikiria tu posta yako itakuuza.
Oh. And people buy that.
Kabisa, hawezi kosa kura.
Okay.
Kuna wale kabla ya kuuzia sera, unajua nikitaka kukuibia ni lazima nikuwekee tembe hata kama ni ndani ya soda. Sasa ukishachanganyikiwa ndio nikuibie. Na huu wizi, naongea na watu wangu, huu wizi upo na ni bayana. Saizi viongozi kabla amuuzie sera anampatia pombe. Sasa akishalewa siku ya kuamkia kupiga kura anaenda kufanya uamuzi mbovu ambao utamgharimu miaka 5 kwa sababu ya ulevi, sio kwa sababu ya sera za mtu. Lakini mimi timu yote ile ambayo natembea nao ni watu hawana kazi, lakini nimewahamasisha, wamesajili kampuni tayari, wanangoja kupata hizi zabuni ambazo katiba 2010 inawapatia. Na mimi nimewaambia wasio wachoyo, hao wenye wanafuata pesa wawapatie kazi ya kuchimba mitaro, kwa sababu watakuwa madirectors. Kampuni zao nitajaribu kusukuma kadri ya uwezo wangu zipewe zabuni ambazo zipo kwa sababu yao kikatiba. Kwa hivyo vijana wale wanakimbizana na pesa sina shida nao, lakini nawaambia kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 huo mfuko utakuwa umesharegeshwa zipu juu, hakutakuweko na hizo pesa tena.
Lakini nashukuru mimi nikiingia, vijana wale wanatembea na mimi, wale ambao hawana kazi watakuwa wamepata nafasi ya kuwapatia kazi ndogo ndogo kama za kuchimba mitaro. Kwa hivyo nafasi kwangu bado ipo. Kwanza nalenga kuwasukumia hizo tenda. Pili, tumepewa mambo madogo madogo kama MCA. Nafaa kujenga pale Polytechnic. Angalau kuwapatia vijana wetu uwezo wa kupata taaluma tofauti.
A technical school.
Yes. Kupata taaluma pale kama ni carpentry, mason ama mechanic, na nitaijenga kwa sababu hicho ni kigezo kikuu katika usalama wetu. Pili, pia nafaa kujenga shule ya chekechea, na pia nitasukuma kama activist yule ambaye atakuwa juu yangu kuanzia MP kwenda juu, tupate shule yetu ya msingi
Ya umma.
Yes, ya umma. Tatu, zahanati ni tatizo nilivyokuambia. Tunavuka kwenda kutafuta matibabu Jerusalem, Jericho na kwingineko. Tunatozwa kodi sawa na wale wa kule ng'ambo. Nataka kuhakikisha zahanati tunaijenga pale. Hii mambo ya kuambiwa kwamba hatuna hatimiliki sasa hatuwezi jengewa, eti serikali haiwezi kuweka mradi pale, huo ni uongo, na mimi nitasema kwanza ni upuzi. Kwa sababu kama hatufai kupewa zahanati, shule, polytechnic, eti kwamba hatuna hatimiliki, tatizo ni la nani? Tatizo ni la serikali. Sisi tunatozwa tu kodi. Serikali ni kumanage, serikali haina pesa. Zile pesa ni zangu na za mama mboga na zile jamaa anashona pale viatu. Kwa hiyo kuniambia ya kwamba kwa sababu hamna hatimiliki pale kwa shamba lenu hamwezi kuwekewa hizi facilities muhimu ni uongo. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kuna mengine nitaenda, nitajaribu hata kama itabidi ni kuvunja sheria, lakini ni wafaidi watu wangu. Niko radhi kuwabebea msalaba. Yes.
Sawa sawa. Mr. Azulu Waswa Adeba, it was nice having you on the show today.
Asante.
And kila la heri.
Nashukuru.
Na all the best in your endeavors, and hopefully other people from Eastleigh.
Kidogo kuna jambo nimesahau, sijui kama naweza ongezea.
Sawa.
Okay, kama mwanaharakati pia nilikuwa nimewacha pesa zile ambazo zimetengewa kuboresha makundi lengwa kama nilikuwa nimetaja mwanzo basari zimekuwa zikienda kwa mifuko ya watu wenye hawafai. Hii Uwezo Fund, cash transfer, pesa za wazee zaidi ya miaka 60, hizo pesa zote ili upate lazima uwe karibu na chifu na madio na vitu zingine. Kwa hivyo mimi nitazifuatilia, japo haziko kwa Dr. MC, lakini nitazifuatilia kuhakikisha kwamba makundi lengwa zile pesa zinawafaidi, kwa sababu zilitengwa kwa sababu yao, walemavu wakiwa hapo pia. Asante.
Okay. All right, Mr. Azulu Waswa, was nice having you on the show.
Asante.
And all the best again.
Thank you.
This has been The Point. I'm sure the residents of Eastleigh, you've been listening, and you have the mandate and you have the power. If you feel you can do a good job, it's up to you to decide that on the 8th of August general elections. From me, for now, I am Miriam Ogutu, and it's bye-bye. Thank you for watching.